Shajara na taratibu za hatua kwa hatua ya namna magaidi wanne walishirikiana na Wakenya na kutekeleza maasi ya kigaidi yaliyowaua watu zaidi ya 60 katika jumba la Westgate siku kama ya leo miaka 10 iliyopita. Tuungane na mwanahabari wetu Vera Moraa kwa taarifa hiyo.
Utafiti unaonyesha shambulizi la Westgate lilipangwa kwa takriban mwaka mmoja kabla ya tukio lenyewe Septemba 21 mwaka 2013. Wahalifu walijificha Kenya kwa miezi mitatu kabla ya shambulizi. Na walitokea Mogadishu hadi uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda kabla ya kuingia Nairobi kwa mabasi. Walitumia Entebbe kwa sababu upekuzi na ukaguzi wa wasafiri ulikuwa tisti JKIA Nairobi. Walijitambulisha kama wanafunzi. Wa kwanza kufika Nairobi kutoka Entebbe alikuwa Ahmed Hassan Abkar, alimtangulia Mohamed Abnur Said Juni tarehe 17. Abdi Nur aliyekuwa wa umri wa miaka 20 alipanda ndege Juni tarehe 17 mwaka huo 2013 kutoka Mogadishu hadi Wajir na kupitia angatua ya JKIA Nairobi kisha kuelekea Entebbe. Alionekana kwenye CCTV katika kituo cha uhamiaji Entebbe akikamilisha taratibu za kuingia Uganda. Kisha tarehe 26 Juni mwaka 2013 Abdi Nur alifunga safari kwa basi kuingia Nairobi. Mwenzake Ali Hassan Afraha Dulo mwenye uraia wa Norway alitua Entebbe Juni tarehe 19 kisha kusafiri kwa basi hadi Nairobi. Magaidi watatu waliokuwa nchini kufikia hapo ni Mohamed Abdnur, Hamed Hassan Abkar ambaye alionekana na tai na Ali Hassan Afraha Dulo. Hamed Osman aliyekuwa amesalia Somalia alikuwa wa mwisho kuingia Kenya Juni tarehe 28 kwa taratibu zizo hizo. Wakati wote huu walikuwa wanawasiliana wao kwa wao au na washirika wao Eastleigh Nairobi. Waliokuwa washirika wao hapa Nairobi ni Liban Abdullahi ambaye alikuwa kakake Abkar, Mohamed Hamed Abdi ambaye alikuwa raia wa Kenya kutoka Garissa aliyeingia Eastleigh na kujifanya mfanyi biashara katika duka la nguo. Mwingine aliyekuwa anawasaidia na kuwasiliana nao ni Hussein Mustafa ambaye alikuwa fundi cherehani mtaani Eastleigh. Yamkini Mustafa ndiye aliyewaundia jaketi za kukinga risasi na kuficha grunedi zilizotumika mbali na silaha zingine. Walipofika Kenya kutoka Busia, Eldoret na kisha Nakuru kabla ya kuingia Nairobi, walianza kushirikiana na wenyeji wao katika mipango yao ya mashambulizi. Ili kuficha harakati zao, walijiunga na taasisi ya Al-Hijra mtaani Mathare, almaarufu kama Muslim Youth Center, iliyokuwa na shughuli za mafunzo ya madrasa na kusajili vijana kuingia katika itikadi kali. Wangetokea katika kituo hicho na kuelekea hadi Kakuma na Mombasa mara kwa mara. Asubuhi ya mashambulizi, Septemba tarehe 21 mwaka huo wa 2013, jamaa aliyefahamika baadaye kama kamanda wa operesheni Abdullahi Ali aliwaamsha magaidi hao dakika chache kabla ya saa 10 alfajiri akiwa Solar Lounge Eastleigh kabla ya mwenyewe kutorokea Wajir akirejea Somalia. Huyo ndiye aliyekuwa akiwapigia simu wakiwa Westgate. Ila saa 11 jioni alitoweka kutoka Wajir Baraza Park na hakuonekana tena. Walitumia gari zee aina ya Mitsubishi Lancer KAS 575X walilonunua Buruburu Nairobi na kulitumia kutoka Eastleigh 6th Street kupitia Pangani na kuingia Westgate kupitia barabara ya Mwanzi walipofika saa 4 kasoro dakika 13 adhuhuri. Kwa siku 4 walitekeleza maasi ambapo watu 67 waliuawa na wengi zaidi ya 200 kujeruhiwa. Njama yao ya kulichoma gari walilotumia haikufaulu, hivyo kuacha ushahidi wa shughuli zao ndani ya gari hilo. Walikuwa wamemwaga mafuta katika gari hilo tayari kulichoma baada ya misheni yao. Mbali na kibuyu cha mafuta ya petroli na kiberiti, wapelelezi kutoka idara za kupambana na ugaidi na kutibua mabomu walipata mikoba yenye mipira ya tairi iliyotumika kuficha silaha. Vilevile mlikuwa na vibeti viwili vyenye makasha ya kadi ya simu ambayo yalitumika katika upelelezi.
Pia kulikuwa na vijikaratasi vya kadi ya homa ya manjano na risiti za malipo ya mfumo wa hawala. DCI walitumia vijikaratasi hivyo kupata kituo kilichotumiwa kutumia pesa cha Alma Express mtaani Eastleigh.
False statements contrary to section 20 of
Jaji Francis Andayi alisikiza kesi iliyowasilishwa na kiongozi wa mashtaka Edwin Akelo dhidi ya Mohamed Abdi, Liban Abdullahi, Adan Dek na Hussein Mustafa. Mashahidi 156 walihusishwa. Jaji Francis Andayi aliwaondolea lawama wenye nyumba Adan Dek na Liban Abdullahi, kakake Abdi Nur. Mohamed Abdi na Hussein Mustafa walipatikana na hatia kuhukumiwa kifungo cha miaka 18 na kisha miaka mingine 18 ya kusaidia magaidi. Lakini Abdi aliongezwa kifungo zaidi cha miaka 15 kwa kuwa na hati ya kigaidi. Kwa vile walikuwa wamewekwa rumande kwa miaka 7, Mohamed Abdi atazuiliwa miaka 26 ilhali Hussein Mustafa atasalia ndani miaka 11. Wamekuwa korokoroni kwa miaka 3 tayari. Rundo la faili za upelelezi kutoka DCI, hati za kotini na data ya mawasiliano ndizo nguzo za taarifa hii ya ukumbusho wa shambulizi la Westgate Septemba tarehe 21 mwaka 2013. Vera Moraa, NTV.